Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Matumaini yangu ni kwamba wewe ni buheri wa afya njema, na kama mambo hayako vizuri, basi na kuombea Mungu aweze kujalia heri, urejee katika hali yako ya kawaida. Tunafahamu kwamba leo wawakilishi pekee wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwenye michuano ya kimataifa Simba Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utapigwa mishale ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki pale nchini Morocco katika dimba la Stade de Berkane. Na kuelekea mechi hiyo, mimi niko maeneo ya Magomeni hapa Dar es Salaam, nazungumza na mashabiki wa Simba wenye Simba yao, watuambie ni wachezaji gani ambao wanaamini kama wakianza ama utabiri wa vikosi vyao, basi RS Berkane hatakuwa na eneo la kutokea. Twende tuwasikilize. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, na nyuma ya kamera ni Albert Mringo the champion boy. Tuwasikilize mashabiki hapa, alafu tufahamu ni nini ambacho wao wanakiona, na tutakuja kufahamu baadaye baada ya ile kikosi cha Simba kutolewa rasmi. Eh bana, brother, mambo vipi?
Poa, niambie mjomba.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Jabili Fan Selemani.
Eh bana, leo mnacheza dhidi ya RS Berkane. Kwanza mimi nataka utabiri kikosi cha Simba ambacho unaamini leo kinakwenda kuanza.
Yaani mimi sina wasiwasi na timu yangu kwanza. Cha kwanza. Yaani cha msingi ni kuomba dua, mambo yaende vizuri. Kwanza sina wasiwasi na timu yangu. Kama hapa tu, yani sina wasiwasi kifupi na timu yangu yani.
Utabiri kikosi ambacho kitaanza ile first 11 kwamba goalkeeper kama ni Beno, kama ni Aishi mpaka namba 11. Twende kazi.
Goalkeeper kwanza anapaa anadaka paa Aishi Manula. Huko anakuja Shabalala. Pembeni huko anakuja bwana Ibaka. Inonga. Anakuja Inonga. Ukija hapa mbele kidogo atakaa nani hapa katikati hapa? Atakaa nice kama sio Mkude, anaweza kaa Bwalya. Ndio eh? Ukija pembeni huku hata akakaa Wawa au sio bwana? Ukisogea mbele kidogo anaweza akaa pale akakaa nani pembeni huku. Akakaa bwana nani huku? Sako huku akakaa bwana nani huyu? Nani huyu? Morrison. Kwa hiyo sina wasiwasi pale mbele atakaa kama kawaida Kagere. Kwa hiyo nategemea ni mnyama ni magoli hapo, sina wasiwasi na timu yangu.
Kwa hiyo leo Banda umemtia benchi, Shomari Kapombe umemtia benchi.
Shomari lazima atakuwepo pembeni kule. Ila mwage kwa nimesahau.
Sasa si wanazidi? Wanakuwa 12.
11 nilikuwa sijazidi, nimetaja 10.
Aya, twende warudie vizuri afu mimi nahesabu.
Wa kwanza anakuja hapa Aishi Manula. Afu kwa anakuja Shabalala. Anakuja huku bwana Inonga. Kutoka kwa Inonga akisogea hapa anakuja nani Bwalya.
Kapombe umemsahau tena.
Kapombe anakuja hapo pembeni huko anamwaga maji.
Anapanda kwa juu.
Kwa juu anamwaga maji watu kama kawaida yani.
Twende kazi, twende kazi.
Sina wasiwasi na timu yangu yani. Ukija hapa anakuja Kagere au sio bwana? Ukisogea hapa katikati Bwalya achezesha mpira. Sina wasiwasi na timu yangu.
RB maestro huyo.
Yaani sina wasiwasi kabisa na timu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Wewe kwa kosi hilo naamini Berkane achomoki.
Yaani sina wasiwasi, namtia 3-1.
Ugenini hiyo.
Sio tatizo, sisi tunajiamini na timu yetu Simba inavyocheza.
Mnashinda popote.
Si popote, na akija hapa nyumbani hatoki mtu kwa Mkapa.
Na ugenini huko huko nako hatoki.
Yaani sina wasiwasi na timu yangu yani. Tumechomoa juzi hapa. Dakika 82 huko tumetoa, maisha yameendelea.
Kwa ndugu yangu nataka kuniambia Simba hii ya sasa inapata matokeo popote.
Yaani sisi Simba kokote tunapata matokeo. Hatuna wasiwasi na mechi hii. Kwanza tunajiamini na timu yetu. Pablo tunamwamini sisi, kocha wetu, anachezesha watu vizuri. Hana wasiwasi na timu yake nayo pia.
Bana, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Asante ndugu yangu, kazi njema.
Kwa imani yangu naanza kwanza na golini, ambaye golini anasimama Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein Shabalala, namba 4 anasimama pale Onyango, namba 5 Enoch Inonga ambaye ni beki kitasa, beki ambaye anaaminika, ana machachari ya kutosha.
Ndio. Hatari huyo.
Ukienda pale namba 6 unamkuta Jonas Mkude, namba 7 unampata pale anaitwa Lali Bwalya.
Ndio.
Umeona shehe?
RB maestro huyo.
Namba 8 pale unamkuta mtu mzima Kanuti. Namba 9 Ahmed Kagere, namba 10 anasimama John Rafael Boko. Yani naye mechi leo inamuhusu kwa asilimia kubwa kabisa kutetea kupatikana kwa matokeo.
11.
11 kabisa anamalizia ni Bernard Morrison.
Kikosi chako hicho, Sako yuko nje na Banda.
Sako iko nje kwa maana lazima kwanza tuanzishe timu ambayo inaweza kwenda kwa switch wapinzani kuwaona kwanza watakuja na plani ipi, kwa sababu haitakiwi kwanza ujimalize katika kipindi cha kwanza.
Pia na vipindi viwili ambavyo kipindi cha kwanza unaweza ukapanga hatua ya kwanza kuangalia mpinzani wako yuko vipi, na kipindi cha pili ni sehemu ya kusawazisha makosa ambayo utakuwa umeyazalisha kwenye kipindi cha kwanza.
Kwa kosi hili wewe una hakika Berkane achomoki?
Kwa kikosi hiki na uhakika kabisa kwamba Berkane hachomoki.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mi naona golini akisimama Aishi Manula, alafu Enoch Inonga Baka, akiwepo Onyango, akiwepo Sako, akiwepo John Bocco kwenye 9 pale. Nahisi tunaweza tukapata ushindi.
Unatamani kuiona Simba ikicheza mfumo wa kushambulia zaidi au wa kujilinda?
Mimi nachotamani kwanza tujilinde. Unajua vizuri tukicheza kwanza kwa kujilinda, mashambulizi yenyewe tunaweza tukafanya, lakini kikubwa sana tujilinde kwa sababu tuko nafasi nzuri mpaka sasa. Tunachohitaji kwa sisi mashabiki, hata tukipata sare kwa ugenini inakuwa sio mbaya sana.
Lakini wachezaji waliotaja 11 hawajafika. Maana hakuna beki mbili, hakuna beki tatu hapo, hakuna kiungo mkabaji.
Yaani hao ndio wachezaji ambao mimi natamani wawepo kwenye kikosi.
Wawepo. Maana yake huko kwingine hata ukibadilika, lakini hao wawepo.
Yaani huko kwingine hata wakibadilika hao kwanza wawepo ndani ya kikosi cha Simba.
Hao wakiwepo Berkane,
Ushindi lazima.
Berkane hatoki.
Atoki.
Bwana, una uhakika?
Mimi na uhakika na ninachokisema kwa sababu naiamini Simba na naipenda sana Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Bocco akiwa kama forward pale, Berkane achomoki.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Kina Kagere moja wapo, ila kocha naye awe na ufundisho mzuri. Maana sio kupasiana pasiana, unatakiwa kubutua butua, kushambulia.
Mambo ya mbele.
Lakini wakicheza huo basi basi nao wana control wale. Inakuwa hatari.
Lakini hao wachezaji 11 hawajafika. Tutabiri kile kikosi 11 cha kwanza ambacho unatamani kianze.
Kitanza tu kama tutoa moja moja moja.
Golini namba 1 atakuwa nani?
Namba moja kidogo mimi msaulifu.
Manula.
Niliumiaga sana sasa hivi kidogo na si unaona hii alama hii hapa eh? Si unaona hii?
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo
Mwaka wa 5 sasa hivi unakuwa.
unaamini Simba leo anashinda?
Leo tunatakiwa tushinde, tusitoe draw.
Wewe kwa imani yako?
Kwa imani yangu mimi leo natakiwa tunashinda hata goli moja bila, afu tunabutua butua.
Shukrani sana.
Inshallah.
Haina noma. Poa poa.
Mimi kwa mimi pale naanza kwanza na Onyango.
Anakaa golini?
Kwa mabeki, kwa golikipa na niko na Aishi Manula namba 1 kama anavyojulikana Air Manula.
Ndio.
Mtu wa pili Onyango pale. Nampa pale Varane mwenyewe. Nishamaliza hapo.
Mabeki wamemaliza.
Mabeki fullback kwa kushoto Shabalala, wa kulia Kapombe.
Mzee wa kumwaga maji.
Nishamaliza, ni huo ni mzee wa assist, malizia kwanza.
Mzee wa assist Afrika.
Nikitoka hapo namba 6 yangu nampa Mkude. Lakini Mkude nasikia hayupo.
Unasikia sikia.
Na hayupo kabisa. Lakini pale kwa sababu yeye hayupo, mi pale nampa Kanuti. Alafu namba 8 kwa sababu tu atacheza kwa kusogeza siku, nampa Lastonyoni.
Ndio.
Shamaliza hapo. Haya, tunafuata winga moja nampatia Peter Banda. Winga nyingine nampa Bernard Morrison. Namba 10 yangu nacheza na Pape Ousmane Sakho.
Bwana.
Namalizia na namba 9 Meddie Kagere. Kikosi kimefanyaje?
Kimekamilika.
Kimekamilika.
Kwa hiyo kwa kosi hilo wewe una uhakika RS Berkane mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2020 hawatoki.
Hawatoki kabisa. Yaani kwao kule kule tunamaliza ngoma. Akija huku kwa Mkapa hatoki mtu.
Leo mko Morocco kwa kimataifa. Majina yako kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mark Jimmy.
Nani?
Mark Jimmy.
Mark Jim. Mark Jim, tuambie bana. Leo mnacheza na Berkane. Kwanza matumaini yako kuelekea mechi hii. Unaamini Simba mnaenda kushinda?
So ni kwamba sisi tumeenda kutafuta ushindi, lakini matokeo ambayo tunaweza tukasema labda kwa advance hata suluhu kwetu si mbaya,
Nayo matokeo mazuri.
hayo ni mazuri.
Tupe utabiri wa kikosi ambacho unaamini kama Wachezaji hawa 11 wakianza, basi Berkane pale pale kwake hatoki.
Nikianza pale mbele nilikuwa napenda Kagere anze. Ikiwezekana na pacha wake Boko.
Waanze wote wawili.
Waanze wawili.
Ndio.
Sawa. Huku nyuma kunaeleweka. Kwa hiyo swala lingine mimi naona
Huku nyuma nani huku anze hapa katikati?
Nyuma huku sawa sawa. Manula yuko pale, Kapombe yuko pale, si ndio?
Ndio. Ndio.
Shabalala yuko pale.
Ndio.
Hapa katikati ukimweka mzee pale kama kawaida.
Inonga na Onyango.
Si unaona? Hapa katikati hapa unajua nini?
Kwenye viungo.
Kwenye viungo pale. Kuna nani huyu? Huyu kijana sasa hivi alitusumbua siku ile, alisababisha lile goli.
Kanute.
Kanuti.
Ndio.
Si mbaya, pamoja alifanya ile kitu. Akikaa pale, mbona mambo yanaenda safi tu.
Kwa hiyo kama hawa wachezaji wachache uliowataja wakiwepo kwenye kikosi, Berkane hatoki.
Hatoki. Yaani pale watakuwa wanatafuta suluhu.
Berkane watakuwa wanatafuta suluhu.
Watakuwa wanatafuta suluhu.
Kwa hiyo unamaanisha matokeo mazuri kwa Berkane ni sare?
Ni sare.
Nje hapo.
Nje hapo tunawachukua.
Berkane. Timu kubwa ile ishawahi kuchukua ubingwa wa kombe hili la shirikisho 2020.
Sisi wenyewe tulishakuwa ili kombe limebadilishwa ujue. Tulicheza hapa Dar es Salaam tukafungwa na wale wakina nani Bolizozo kwa uzembe wetu, lakini kwao tulitoa suluhu. Sasa wale watoto wadogo bado sana. Kwa Simba bado sana.
Basi mimi nakushukuru sana mzee.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, tumesikia maoni ya mashabiki wa soka kutokea hapa Magomeni, Dar es Salaam. Wewe pia unaweza ukatuambia maoni yako. Unaamini ni wachezaji gani ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba leo? Tuwekee hapo kwenye comment, alafu tutafahamu baada ya kikosi kutoka ni nani ambaye alikuwa sahihi kwenye ubashiri ama utabiri wa kikosi cha kwanza ambacho kitaanza kwenye mechi ya leo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu ya Mpenja TV, subscribe, weka notification on, alafu mambo yote yanakuwa vizuri kabisa.